Mtaa wetu ni wa kwetu wenyewe. Habari gani? Hebu acha tupige story. Kumbe maisha ni hatua tatu tu: kuzaliwa, kuishi na kufa. Hatuwezi kujiandaa kuzaliwa, lakini maisha yetu ya duniani ni hatua, na kila hatua lazima ujiandae. Na kama una imani thabiti, hata kifo chema pia huwa kinaandaliwa. Lakini wakati tunapambana na maisha ya duniani, I say, jiandae, jiandae ili usije ukalaumu familia, jiandae usije ukaipitisha familia yako kwenye mateso, jiandae usije ukafa ukaacha madeni na lawama. Jiandae kufanya majukumu yako kulingana na umri wako, kulingana na rika lako. Hebu sikiliza sauti hii.
Lakini sasa mazingira huwa yanaweza kumfosi mtu, kwa sababu kama unajua wewe utakuwa na majukumu, labda muda wako sasa hivi lazima uandae majukumu, lazima kuna vitu uanze kuvipangilia, kama ni biashara, kama ni kuajiliwa, kama ni kulima, kwamba mimi baadaye nitakuja kuwa na familia. Lazima ujiandae. Usipojiandaa itafikia kipindi dunia itakulazimisha kufanya, kwa sababu utakuwa nyumbani watakwambia umefikia umri sasa, nenda katafute maisha. Ukienda kutafuta maisha kule ndio unasema bwana, mimi nipo tayari kufanya kazi yoyote. Kinachokufanya ufanye kazi yoyote ni njaa, kwa sababu usipofanya hutoweza kula, na kipindi hicho utawaza kula tu, kwa sababu wewe sio mtu wa mipango na wewe ni mtu wa kupoteza tu muda. Kwa hiyo utajiandaa kufanya kazi itakayokutosheleza kula tu, lakini utafanya kesho utajikuta una familia, itatakiwa uwezo wako wa kufanya kazi uwe mkubwa, lakini pia umri unaenda. Kwa hiyo ndo maana nasema lazima ujue kwamba energy ulionayo sasa wakati uko kijana itakuwa ni energy ambayo ni tofauti ambayo utakuwa mtu wa makamu, na itakuwa ni energy tofauti na ambapo utakuwa mtu mzima. Kwa hiyo jitahidi kuwekeza nguvu yako kubwa au kufanya mambo mengi kipindi ambacho una energy ya kutosha, una nishati ya kutosha ya kuweza kufanya chochote. Kwa mfano kijana anaweza kuamua kufanya chochote kwa sababu ana nguvu, ana akili, anaweza kufanya. Lakini itapofikia huko mtu mzima tayari malazi yameshaanza kukuvizia, kuna baadhi ya mambo huwezi kufanya kwa nguvu kubwa. Ndio maana vijana tunawasihi kwamba lazima katika nyakati ambazo wanaweza kufanya mambo makubwa wayafanye hayo mambo makubwa, ili kipindi nguvu itavotumika tayari watakuwa wana maarifa ya kuweza kuendeleza maisha. Lakini unakuta watu wengi wanakuja kustruggle mwishoni, japokuwa sio mbaya, lakini ni vizuri kujiandaa mapema na kila jambo kulifanya kwa wakati. Jambo ambalo ulifanyi kwa wakati lazima mbeleni litakusumbua tu. Utakuta kuna vitu vinahitajika kuvifanya. Ndio maana atakwambia kwa nini usifanye hivi, asema sasa nitafanya mimi sasa hivi nishakuwa mtu mzima. Ushakuwa mtu mzima, lakini kabla ya hapo ulikuwa kijana na ukufanya. Kwa hiyo unaingia kwenye visingizio visivyo na lazima. Kwa hiyo na visingizio ndo ambavyo vitakufanya ukashindwa, usibebe wajibu ambao unao kwa wakati huo. Kwa hiyo tunakumbushana tu kwamba ni lazima kila kitu kifanywe kwa wakati. Hizi nyakati zimegawanywa. Usipofanya katika nyakati sahihi, kuna jambo halitaenda sawa katika nyakati nyingine. Kali utapokuwa ufanye mambo kwa nyakati zake, kuna mambo yataenda kombo kipindi fulani. Kuna kipindi utashindwa hata kujimudu mwenyewe kuweza kuishi. Kwa hiyo tujitahidi tufanye mambo, tupangilie, tuokoe muda, tusione tuna muda mwingi ambao tunaweza tukautumia tunavyotaka. Lazima tuweze kupangilia muda wa kuweza kufanya mambo yetu, vinginevyo maisha yatakuwa sio, maisha yatakuwa magumu, tutatengeneza aibu na tutakuwa tunaona kwamba tunaonewa au tuna watu wana hivi, kumbe ni uzembe ambao tuliufanya wenyewe wakati tukikua.
Niamini mimi, tupo nyuma ya muda. Sasa kwa sababu nishia kujuza mbele mbele yao, endelea kubaki na mimi kwenye mitamba mambo yetu, tamaduni zetu, kitaa chetu kama kawaida. Acha nikajiandae.
Okay, natoa.